Tukielekea huko nchini Israeli, tunafahamishwa kwamba chama cha kidini kimejiondoa katika muungano unaotawala nchini humo katika mzozo kuhusu utumishi wa kijeshi na kumwacha Waziri Mkuu wa nchi hiyo Benjamin Netanyahu akiwa na idadi ndogo ya wingi wa kura bungeni, lakini bado ana uungwaji mkono wa kutosha wa kisiasa ili kupata uwezekano wa kusitisha mapigano huko Gaza. Wanachama sita wa United Torah Judaism UTJ waliwasilisha barua za kujiuzuru usiku nyadhifa katika kamati za bunge na wizara za serikali kupinga kutofaulu kwa wabunge kutoa dhamana ya kutokujiunga na jeshi kwa wanafunzi wa dini ya Orthodoxy. Shas, chama cha pili chenye wafuasi wengi zaidi wa Orthodoxy kinachoshirikiana kwa karibu na UTJ, kinaweza kufuata na kuiacha serikali bila wabunge wengi. Wabunge wa UTJ walisema matembezi yao yataanza kutekelezwa baada ya saa 48 na kumpa Netanyahu siku mbili za kujaribu kutatua mzozo ambao umesumbua muungano wake kwa miezi kadhaa. Netanyahu pia anakabiliwa na shinikizo kutoka kwa vyama vya siasa kali za mrengo wa kulia katika muungano wake kuhusu mazungumzo ya kusitisha mapigano yanaendelea huko Mashariki ya Kati. Mtazamaji, ni yapi maoni yako kuhusiana na taarifa hii? Andika maoni yako katika sehemu ya ujumbe hapo chini. Like na subscribe pia ili uwe wa kwanza kupata habari wa chungu tele. Hii ni Focus News. Jina langu ni Deo Kaji Makomba.